Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, uko nami Adamu Hussein. Rais wa Urusi Bwana Vladimir PUTIN ameapa kulipiza kisasi kwa shambulio la ndege zisizokuwa na rubani za Ukraine. PUTIN ameapa kwamba lazima alipize kisasi kutokana na mashambulizi yaliyofanyika katika siku za hivi karibuni yaliyofanywa na Ukraine katika ardhi ya Urusi. Rais huyo wa Urusi ameonya kwamba waandaaji wa shambulio la Jumamosi la ndege zisizokuwa na rubani kwenye mji wa Kazan watakabiliwa na jibu kali la kulipiza kisasi. Anasema yeyote na haijalishi wanajaribu sana kuharibu kitu nchini Urusi, watakabiliwa na uharibifu mkubwa mara nyingi katika nchi yao kwa ajili yake, na pia watajuta kile wanachojaribu kufanya katika nchi yetu, alisema rais wa Urusi Bwana Vladimir PUTIN siku ya Jumapili. Akihutubia kiongozi wa Tatarstan Rustam Minnikhanov, PUTIN alionyesha imani kuwa jamhuri hiyo itaweza kujinasua kutokana na shambulio lililofanywa katika mji mkuu wake wa Kazan. Nina hakika kwamba mamlaka za kikanda zitarejesha kila kitu ambacho kiliharibiwa na maadui na wapinzani wetu, alisema akizungumza kwenye mkutano wa video kuhusu kuzindua miradi mipya ya miundombinu ya usafiri. Mashambulizi ya Desemba 21 huko Kazan yalilenga majengo ya makazi na kiwanda na kusababisha uharibifu, lakini hakukuwa na majeruhi kulingana na mamlaka ya eneo hilo. Maafisa wameripoti mashambulio manane ya ndege zisizokuwa na rubani kwa jumla, ikiwa ni pamoja na sita kwenye majengo ya makazi, moja ya biashara ya viwanda na moja ambayo ilinaswa katika eneo la mto. Hata hivyo, rais wa Urusi Bwana PUTIN amesema kwamba wakati huu nchi ya Ukraine inatafuta kuharibiwa na inatafuta majanga. Urusi ina kila aina ya silaha na Urusi wakati huu ipo tayari kutumia silaha zake zote ambazo hazijawahi kutumiwa, yakiwemo makombora ambayo yamefanyiwa majaribio katika siku za hivi karibuni, makombora ya Oreshnik. Ndege hizo zisizokuwa na rubani za Ukraine zilishambulia majengo ya makazi ndani kabisa mwa Urusi. Kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, Kiev ilikuwa imetuma mawimbi matatu ya ndege zisizokuwa na rubani zenye mrengo wa kudumu. Vikosi vya ulinzi vya anga vya Urusi vilidungua ndege tatu zisizokuwa na rubani zilizoingia na tatu zaidi ziliangushwa kwa msaada wa mifumo ya kivita ya elektroniki, jeshi liliripoti siku hiyo Jumamosi. Tangu mzozo wa Ukraine ulipoongezeka Februari mwaka 2022, Kiev imelenga mara kwa mara maeneo ya mpaka wa Urusi kama vile maeneo ya Bryansk, Belgorod na Kursk. Mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani pia yamefika Moscow mara kadhaa. Kazan kwa kulinganisha iko umbali zaidi ya takriban kilomita 1379 sawa na maili 857 kutoka Ukraine. Kwa mujibu wa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Urusi Maria Zakharova, amependekeza kwamba shambulio la kigaidi lilikuwa ni kulipiza kisasi kwa Kiev kwa mkutano wa kilele wa BRICS ambao Kazan iliandaa mnamo Oktoba na kuonyesha nguvu na ushawishi wa kundi hili la BRICS ulimwenguni. Ilikuwa pia ni jaribio la kutisha idadi ya watu wa moja ya mikoa inayoendelea ya nchi yetu, alisema katika taarifa yake siku ya Jumamosi. Endelea kutufuatilia kupitia The World News, tutakujuza mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu. Mimi ni Adamu Hussein, lakini tu usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe chaneli hii ikiwa bado hujafanya hivyo, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.